BMG pamoja daima.
Mimi nilikuwa na ziara katika tarafa hii ya Mwamashimba. Naweza nikasema katika kata za Mwamashimba ambazo ziko sita. Yes, ziko sita. Leo ndo tunahitimishia hapa. Na ziara yetu kama nilivyosema tunazunguka katika kata zote ngapi? 30. Wilaya ya Kwimba ina kata 30 na tumeamua kwa makusudi tuzunguke katika kata zetu zote 30, twende tarafa kwa tarafa. Tarafa inayopatia sasa hivi itakuwa ni Nyamilama. Lakini kwa nini tunapita? Tunapita ili kwanza tuweze tujitambulishe kwenu kama nilivyosema hapo awali. Lakini vile vile tuweze kujua changamoto zenu ni zipi. Tuweze kujua mna matatizo gani. Lakini vile vile tuweze kujua mna ushauri gani kwa serikali. Lakini vile vile tuweze kukumbushana. Kwingine huko kote nilikopita nimewakumbusha. Kwa mfano mwaka huu tunajua ni mwaka wa nini? Wa uchaguzi. Serikali za mitaa, kwa maana wenzetu hawa wa kuanzia wenye vitu wa vijiji na wenye vitu wa vitongoji, muda wao unakoma kuanzia tarehe 30 mwezi gani? Huu wa 6. Wanakaa nini? Pembeni, tukijiandaa kwenda kwenye uchaguzi wa serikali hizi za mitaa. Kwa hiyo tunawaombeni wananchi wale wenye sifa wote mtokeze kwenda kufanya nini? Kugombea. Lakini pia na wengine mchague viongozi wanaofaa ili waweze kusimamia nini? Maendeleo yenu. Sijui tunaelewana ndugu zangu. Na yoyote anayejiona ana uwezo basi asiache kwenda kuchukua fomu na kugombea. Sawa eh? Chukueni fomu mgombee ili mwisho wa siku tuweze kuwa na viongozi wanaofaa. Na mimi nawapa moyo sana wakina mama. Tena angalau kata hii hata kusimama kuchangia wanaweza, si ndio? Kwingine hawawezi kabisa. Tusiogope. Hebu tusimame tuwe tunagombea. Tuanze na hii, tugombee wenye vitu wa vitongoji, tugombee ujumbe wa nani, I mean wenye vitu wa vijiji, tugombee ujumbe wa serikali, tunajiandaa. Tukija baadaye kwenye uchaguzi mkuu tusiogope. Hata kwenye kata mheshimiwa, si unaturuhusu tu tugombee tu Kwenye kata pia na kwenyewe tuje tufanye nini?
Wagombee.
Tugombee, si ndio eh? Tukipigwa unajipanga tena uchaguzi ujao, si ndio? Na nitoe rai kwa ndugu zangu hata kwenye chama changu, wanapokuja kugombea wakina mama basi waungeni mkono. Tumeelewana? Mwaunge mkono, wapeni moyo, so mwanze kuangalia sasa huyu mama atatuzalao atafanya nini? Hapana, heshima yenu itabaki kuwa pale pale. Lakini ukimpa mama akuongozea, anajua matatizo yenu. Sisi tumewalea wenyewe, tumewazaa wenyewe, tunajua shida zenu zote. Mkipata matatizo mnakimbia, mnaacha familia. Si ndio hivyo? Sisi mnatuachia watoto, mkisha kuwa watu wazima mnataka mtutawale. Sawa, tunakubali, lakini turuhusuni basi tushirikiane katika uongozi. Tunamuona mama yetu Mama Samia, si ndio? Mbona anafanya vizuri? Kwani Tanzania ishawahi kuwa na makamu wa rais mwanamke? Haijawahi kutokea, si ndio? Ndio mara ya kwanza. Hebu na sisi tubadilike huku chini. Leo hii ngoja naambia wenzenu, watu wanamsifia rais wa South Africa ameweka nusu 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 nusu. Basi tuanze na sisi huku. Tuanze, hatuwezi kufikia nusu nusu, basi angalau tuanze, tuwe hata na diwani kwenye kata, tuwe kwenye nini. Kwa hiyo nimesema nilikuwa na ziara kwenye tarafa hii ya Mwamashimba na nipo hapa kwa ajili ya kuhitimisha ziara yetu kwa mara ya kwanza, na niseme tu nimegundua katika tarafa ya Mwamashimba changamoto kubwa, hata wenzangu mtakuwa ni mashahidi nikiwauliza, ni maji. Ukiacha swala la pamba ambalo wote tunalijua huu ni msimu, si ndio? Lakini changamoto au tatizo kubwa ambalo tumekutana nalo ni maji. Maji tumeikuta Shilima, maji tumeikuta Dodoma kwenye kata ya Bupamwa, si ndio? Lakini na maji pia tumekuta hapa. Na kwingine wameongelea maji, lakini angalau wanapata kwenye sehemu nyingine. Lakini hizi hapa nilizozitaja manake hawana maji kabisa, yani ni tatizo limekuwa la muda mrefu. Lakini sasa hapa hapa nitoe rai. Ndio maana natembea na wenzangu wote hawa, natembea na msafara wote ili kila mmoja asikie. Tunapokuwa tunaweka vipaumbele vya serikali tuangalie tuone tunaanza wapi. Kwa sababu kweli kama mnavyosema kuna maeneo mengine maji yapo na wanaendelea kuongezewa nini visima, japokuwa hatujafikia, lakini twende katika yale maeneo tunayofikiri yana uhitaji mkubwa zaidi. Na ndio maana nimesema kwa Shilembo hapa, Boaz engineer, mkurugenzi, lazima tuwafikirie. Hawa ni binadamu wanahitaji nini? Maji. Ni swala la msingi sana. Kwangu mimi ukiniuliza nani anahitaji maji, kama nilivyosema nitakwambia Shilima, kwa sababu ule mradi umeanza siku nyingi, inabidi utekelezwe, si ndio? Ili tufikie mwisho. Lakini mmewasikia wenye Dodoma tumekuta hamna maji kabisa. Hapa pia na kwenyewe hakuna nini? Maji.
Kwa hiyo changamoto ya maji tusingekuja tungeweza kusema tupeleke sehemu nyingine, tupeleke, kumbe uhitaji upo huku, na ndio maana tunapita ili tusikilize wananchi wenyewe na mahitaji yenu. Hata nyinyi wenyewe mlivyoanza kuongea hapa mmeanza nini? Maji. Na sehemu zote ambazo tumeenda kuna tatizo la maji, wanaanza kwanza nini? Maji. Alafu kinachofuatia baada ya maji ndio inakuja pamba. Kwa sababu maji ni kitu ambacho tunaishi nacho kila siku. Hii ya pamba tunajua ni tatizo la msimu, si ndio? Tukiweza kulitatua tutalisovu, litaisha, tutalipwa hela, lakini kama hatujapata maji bado tutaendelea kuwa na nini? Na tatizo. Kwa hiyo mimi nizidi kuwapa moyo, ndio maana tunapita na mmemsikia Mheshimiwa Rais siku zote anasema kwamba idara ya maji, Wizara ya Maji na kazi kubwa ya kufanya, tuna kazi kubwa ya kufanya ili kuhakikisha wananchi wetu wanapata nini? Maji. Na wenyewe wanasema kauli mbiu ile, hakuna atakayefanya nini? Atakayeachwa. Kwa sasa hakuna atakayeachwa, tuanze na hivi kata ambazo tumeziona. Lakini ukiacha maji, changamoto nyingine inayofuatia ambayo nimeiona ni nini? Pamba. Pamba nimesema ni tatizo la msimu. Na mimi naamini nimewasiliana na bodi, na kama serikali tunaendelea kufanya mawasiliano na makampuni haya ili tuweze kujua, kwa sababu shida inayokuja hawatuelezi moja kwa moja kama nilivyosema. Unajua mtu anapokuambia hiki unaelewa, lakini ukiongea naye anakwambia niko benki nafuatilia nini? Pesa. Yaani wanatupa lugha ya nini? Ya matumaini bado. Na ndio maana na sisi tunawapa wananchi wetu matumaini kwamba tuendelee kuvuta nini? Subira, kwa sababu wenyewe hawajatuambia imeshindikana. Na kwetu hapa kampuni zilizoanza kununua ni ngapi? 2 ndo zinazonunua. Lakini tuna vituo 26 ambavyo ndo tayari kati ya 143. Kwa hiyo tunaliona kwamba tatizo bado lipo kubwa. Na tatizo jingine ambalo naloliona, maghala karibu yote yamefurika nini? Pamba. Maghala yote yamefurika pamba, na hata mvua ikinyesha, maana pamba nyingine mmeweka nje. Tumepita jana Mwamala pale. Ilikuwa Malundo. Mwalujo. Pamba iko mpaka nje, ambao ni hatari kwa sababu ikinyesha hata mvua ina maana ile pamba itafanya nini? Itaharibika. Kwa hiyo tunaliona na tunazidi na sisi kulifuatilia ili mwisho wa siku tuje na mwafaka ambao utakuwa ni mzuri. Kwa kuwaomba makampuni yetu kwanza waje wachukue pamba, hata zile ambazo wamewaambia mchukue vituoni, na zenyewe pia tutawaita ili waweze kuzitoa, kuachia haya maghala tupate nini? Nafasi ya nani nyingine kuweza kuingia, ili wakulima wazidi kupata moyo wa kulima pamba. Na tunazidi tu kuwapa moyo, msikate tamaa, serikali ipo pamoja na nyinyi na tunalisimamia ili tufikie mwafaka. Lakini tatizo jingine ambalo nimeligundua katika tarafa ya Mwamashimba ambao nimeliona, na hata nikiwauliza nyinyi hamwachi kusema barabara. Nafikiri kila sehemu tulipoenda, asiposimama maji, atasimama kilimo, atasimama nani? Barabara. Kwa hiyo barabara na yenyewe tumegundua ndo tatizo jingine kubwa ambalo tunalo katika nani hizi tarafa ambayo tumetembelea. Lakini nashukuru sana, naamini sana kwa sababu TARURA imeanza mwaka 2017 na tumeona toka TARURA imeanza kuna kazi kubwa ambayo imefanyika katika wilaya yetu ya nini? Ya Kwimba. Kwa hata hizi barabara ambazo tunalalamikia, naamini ndani ya muda na zenyewe kwa vile nyingi zingi zimechukuliwa kuingiza katika mtandao wa nini? Wa TARURA, zitafanyiwa kazi na mambo yatakwenda, yatakuwa yapo mazuri. Hizo ndo changamoto kubwa ambazo mimi nazo. Hizi nyingine tunazoongea, elimu, sijui afya, sijui watumishi, au niseme tu kwa ujumla, changamoto nyingine kubwa ambayo nimeiona ipo kwetu pia na uzembe. Yaani uzembe, sisi watumishi wa serikali bado naweza nikasema kwa kiasi kikubwa hatujamuelewa rais wetu, hatujaelewa Watanzania wanataka nini. Wanafikiri Watanzania hawa ni wale wa kipindi kile wa kudanganywa danganywa tu na kupelekwa pelekwa, kumbe mambo yamefanya nini? Yamebadilika. Tuna uzembe mkubwa ambao mmeona nyinyi wenyewe. Watendaji hawako committed. Naweza kasema tu moja kwa moja. Watendaji yani wanafanya kazi kwa mazoea. Na watendaji wanaenda wanavyojisikia wao. Sasa hii mimi nitoe rai kwa watendaji. Tusingependa kuona mtu anafukuzwa kazi. Tusingependa kuona mtu anaharibiwa nini kazi yake, kwa sababu tunajua mwisho wa siku una watu una nini wanakutegemea huku nyuma. Hii biashara ya kumuona mkurugenzi kama mama yao, na yenyewe tunasema ifike nini mwisho. Wamuone sasa mkurugenzi kama ni mtendaji, kwa sababu watendaji hao wakikaa, na jana wengine walikuwa wananiambia wakienda ataisha ataisha, haitakiwi. Wanatakiwa wajue tupo kazini na kazi ndo zinazofanya tusimamie ili mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo natoa rai, watendaji wa tarafa ya Mwamashimba upo, afisa tarafa upo, wafikishie na wenzako na watendaji wenzangu ambao tumekuja. Hebu tuelewe serikali inatutaka tufanye kazi. Tunalipwa tufanye kazi. Haipendezi kila siku tunaongea kitu kimoja. Nitoe mfano tu. Jana injinia wa maji ukwepo, alikuwepo mwakilishi wako. Tumeona pale Dodoma.
Tunapewa kwa mfano, anasema toka 2016 wanahangaika na tatizo la kilomita 1, lakini anakuambia litaisha lini? Anakuambia tarehe 30, ndani ya wiki mbili nitalimaliza. Kwa hiyo unaona tu ni ukosefu wa nini? Ile commitment ya watu inakuwa haipo, ndio maana tunafuga matatizo yanazidi kuwepo. Lakini hapa pia mmesikia, mmeona nyinyi wenyewe watendaji wamelalamikiwa moja kwa moja. Unajua tumezoea wanakulalamikia ukiwa haupo, si ndio? Lakini huko hapo hapo na wanakusema, walimu mnaambiwa dawa hakuna, wanampigia DMO kwa nini? Wananchi wanalalamika hamna dawa. Lakini sisi tunachojua katika wilaya yetu hakuna matatizo makubwa ya dawa. Tulionao ni yale ya siku moja, siku mbili imetokea, yani iwe dharura. Lakini mpaka wengi wanaongea manake ni tatizo ambalo lipo siku zote. Unaongea na DMO anakuonyesha sio tatizo, ni wenyewe tu watendaji hapa kwa maana ya kufuatilia. Sasa ndio maana nasema kila mmoja atimize nini? Wajibu wake. Tukitimiza wajibu wake, mimi naamini kabisa hawa wananchi watatupenda na wataelewa na watajua kwa nini serikali inachokisema, na wenyewe watakuwa wanatuunga mkono. Vinginevyo kila siku tutakuwa tunaimba hiki, tunaimba hiki, lakini hatuelewani, tunaimba hiki na hiki. Mimi naamini kupitia ziara hii tunayofanya, hebu itupe mwanga na kila mmoja akikaa sasa aende akakae ajitathmini kwenye idara yake, yale mapungufu ambayo tumeyaona tuyafanyie kazi. Vinginevyo hizi ziara zitakuwa hazina nini? Hazina maana. Tunatakiwa tuje tuone changamoto, tuzitafutie nini? Suluhisho. Ndio maana sitaki kumlaumu mtu moja kwa moja, kwa sababu naamini tunajifunza. Naamini kwamba haya tunayoyaona tunaenda kuyafanyia kazi. Tukizidi kuyaacha tutakuwa tuwatendei haki. Tutakuwa tunapoteza muda, tunapoteza mafuta ya serikali, tunapoteza yani mambo mengi tu. Nafuu tungekaa tulale tujue moja kwamba tunaomba kudra za Mwenyezi Mungu tusionekane ili tusitumbuliwe, si ndio? Kwa sababu hatujui wajibu wetu. Lakini tukija tukakuta tuna changamoto, tukaenda kuzifanyia kazi na wananchi watatuelewa. Na ndio maana pia tunawaambia yale tunaweza kuwajibu tunawajibu, yale tunayoyashinda tunayabeba. Na wenyewe hawategemei kwamba kesho tutabadilisha kila kitu, lakini wana imani na serikali, na ndio maana mnaona wanatuelewa. Saa nyingine tunawafokea wakitumia lugha za kuuzi, lakini ni ukweli sisi wenyewe ndio tunawapelekea waende wakaongee lugha za nini? Za kuuzi, kutokana na matatizo. Jana nimepewa maji yana viluilui na vyura kabisa, wanacheza, nikaambiwa kunywa hayo ndio tunayo kunywa. Nikaambia wallahi mimi sinywi. Umeona? Nikaambia sinywi, lakini nikaomba waendelee na wenyewe kuyachemsha. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuruni sana na nizidi kuwaombea na mtuombee tupate heri katika wilaya yetu, na kauli mbiu yetu tusiiache. Hata mkikaa nyinyi wenyewe semeni Mungu kwanza, mengine baadaye. Alafu kazi na maendeleo tukumbushane. Tusiende na hali kama hii, kila mmoja akerwe, kila mmoja aone hiyo haifai. Kama ambavyo mnaongea kwa watendaji, ndio muongee mkiona hali kama hiyo. Sijui tunaelewana? Mkiona madarasa kama yale, nyinyi wenyewe natakiwa wauzi kabla hata mkuu wa wilaya hajaja, kabla hata mkurugenzi hajaja, kwa sababu mwisho wa siku wale ni watoto wetu huku huku, si ndio?
BMG